Changamoto ya viwanja ndio inasababisha kwamba timu zingine zisipate matokeo. Hilo mimi naona sio kweli. Kwetu hapa Tanzania sioni ukweli wa hilo, kwa sababu hizo timu ambazo zinalalamika kwamba viwanja ni si kiwanja ni vibovu, sio viwanja vyetu sio vibovu kiasi hicho. Wanalalamika Simba na Yanga, hizo timu kubwa ndio zinazolalamika, lakini ndogo mbona zilalamiki? Wamekuja Simba wamecheza Mbeya, wamefungwa na Mbeya City goli 1-0, wanasema kiwanja kibovu. Lakini wamekuja wengine wa timu za kawaida hizi ambazo tunazita wamecheza, lakini mbona wengine wakusema kiwanja kibovu? Hao hao wanalalamika, wakienda kucheza viwanja wanavyosema vizuri hawapati matokeo. Kwa hiyo hapo tunaona hakuna ukweli wote kusema kwamba viwanja ni changamoto ambayo inasababisha uwezekano timu zingine zisipate matokeo. Kwa mfano kuna viwanja vingine ambavyo wanasema vibovu wao, lakini kuna timu wamekuja kupata matokeo. Walikuja Sumbawanga kucheza na timu yangu ya Tanzania Prisons Simba, tukawafunga, lakini wamekuja timu zingine zikatufunga msimu uliopita, lakini wao walisema kiwanja kibovu, lakini ikaja timu zingine za kawaida zikatufunga. Kwa hiyo nilikuwa sioni sababu yote ya kusema kwamba kuna changamoto kubwa ya kuifanya timu isipate matokeo kwenye viwanja vyetu. Sawa, viwanja sio vizuri sana, sio vizuri sana, lakini vinaweza kuchezeka mpira vizuri kabisa kama utakuwa umejipanga vizuri, yani timu imejipanga vizuri, inaweza ikapata matokeo. Sio viwanja vya kusema vibovu kabisa kwamba kama wanavyosema wao kwamba hakifai, sio kweli, ni viwanja vya kawaida tu. Kwa hiyo timu kila inavyolalamika hizo, nashangaa, nafikiri ni timu mbili tu hizi kubwa ndio zinazolalamika. Lakini hata kama tukienda kwenye kiwanja chao ambacho wanasema kizuri cha uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, lakini bado tunawasumbua na tunaweza tukapata matokeo kwenye uwanja wao wanaosema mzuri.
Jina anaitwa John Mtwewe, ni shabiki wa Yanga. Mimi kwa hilo siwezi kuliafiki kwa sababu nakumbuka Yanga ameenda Tanga amepata matokeo, amekuja Mbeya amepata matokeo, hususan uwanja wa Sumbawanga, ameenda uwanja wa Arusha hapa amepata matokeo. Kwa ni namna gani timu zilivyojipanga mwaka huu? Kwanza niseme kwamba nimshukuru mdhamini wa ligi wa mwaka huu amejipanga, hata timu ndogo mwaka huu zimejipanga. Pili, kusema kwamba timu zinacheza kwenye matope au kwenye uwanja uliojaa maji, hapana, hilo nalikataa kwa sababu ni aina ya msimu tulionao, sababu kipindi cha sasa hivi ni kipindi cha mvua, huwezi kuizuia. Pili, hata Simba yeye alicheza na Red Arrows pale Dar es Salaam, uwanja ulikuwa na maji ya kutosha, lakini Simba alipata matokeo. Ni namna gani timu zinatengeneza nafasi na zinajaribu kucheza mpira wa aina gani kulingana na aina ya mvua iliyonyesha au aina ya timu iliyopo. Cha tatu ni niseme kwamba kuna ni changamoto ya miundombinu bado ni hafifu, si rafiki sana, kwa sababu viwanja vingi havina mifereji ya kutolea maji, na ndiyo inayopelekea kwamba kuwe na changamoto ya kujaa kwa maji. Maji kwa kutolea hamna, mabomba ni machache. Kitu kingine ni niende kwa upande wa wamiliki wa viwanja hususan CCM, wao wamekuwa nyuma katika kutekeleza ilani yao ya kurekebisha viwanja, na wao wapewe lawama kwa sehemu yao, kwa sababu wao ndio changamoto kubwa. Pesa uwanjani wanaipata, lakini marekebisho yamekuwa ni hafifu. Jambo la mwisho niende kwa ndugu yangu Manara. Manara alichokipandikiza kwenye timu yangu au kwa wachezaji wangu si jambo zuri sana, kwa sababu wachezaji wataingia na kwamba mwamuzi akichezesha mechi ya leo kwamba anataka tubebe. Niseme nikiri kwamba tu mapungufu yapo na kila mtu ana mapungufu yake, lakini haikutakiwa kuingia kwenye vyombo vya habari kulizungumzia ile. Lilikuwa ni jambo la kwenye eneo la ndani la chumba au kuzungumza kati ya viongozi na viongozi au baina ya wasimamizi wa michezo ambao ni TFF, wangepewa taarifa, si kwenda kwenye vyombo vya habari.
Samuel Charles Mwandambo. Mimi kama mshabiki wa Simba, kupitia mpito ni kawaida katika timu zozote zile. Matokeo tunakubaliana, mimi binafsi nakubaliana na matokeo ambayo yalipita. Siwezi nikalalamika kusema leo hii matokeo yalikuwa mabaya, ni mpito, kwa sababu mimi najua wachezaji wangu wamecheza mechi nyingi, kwa hiyo hata viungo vilikuwa vimestaki pia, lakini siwezi kulalamika kusema mimi kwa vile ushindi huu umekuwa, hapana. Ilifikia muda na sisi tulitingwa tukafungwa kama wenzetu, ndo kama hivi wanavyolalamika wenzetu, wanasema sisi wao wanahujumiwa. Mimi siwezi kusema wanahujumiwa kwa sababu mpira ukitokea mabaya kwako ni mabaya tu, huwezi ukageuza mabaya kama mazuri.
Kwa shida iliyokuwepo, lakini siwezi kusema sasa hivi kusema mimi najua Simba tuko vizuri na ile kombe tunajua tu tunachukua, na ndio maana umeona wenzetu wanalalamika kuwa zilikuwa pointi 10 walituzidi, sasa ziko 5 ndo wanalalamika, wakati ziko pointi 10 hawajailalamika kuwa iko hivi. Sasa hizi wana vikao vingi wanasema tumebebwa, tumefanyaje? Sawa, ni mpito na zinaendelea, ndio na wao iwe zamu yao kubebwa, kwa sababu wao wakibebwa wanasema sisi tumebebwa.
Lakini mechi zinaendelea blaza.
Refa naye ni binadamu.
Kwani unafikiri swala la GSM kujitoa katika udhamini ni fahari kwenu wana Simba?
Na ndio maana tuligoma, kwa sababu tuliona sisi target yake ni sisi wana Simba, lakini tulivyogoma wana Simba naye amekataa. Yani timu 15 zimekubali, lakini sisi tukakataa. Kwa hiyo inaonekana target ilikuwa sio timu 14, 15 zile, ina maana target ilikuwa si Simba, na ndio maana tukakataa sisi kama Wasimbazi kusema sisi haitulipi. Tena wao wenyewe wanaamua kujitoa kwa sababu wameshaona na wenyewe kusema ambao tunategemea wamekataa, na ndio maana wenyewe wamekimbia mbio sana.